Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Oh, kaka mkubwa. Blaza. Vipi bro, na jua kali lote hivi?
Yaani hapa nilikuwa nishapitiwa tayari.
Vipi?
Karibu bwana nikuhudumie.
Haina noma. Sasa mimi mkubwa nina shida zangu hapa.
Shida gani tena?
Shika kwanza.
We bwana, mbona sikuelewi?
Nige hela kama mkubwa simu hii. Mimi nina shida zangu hapa kibao.
Unauza hii simu?
Nataka hela hiyo bro. Yaani hapa nilivyo nina vipengele kibao kama mkubwa. Sijui hata hela napata wapi. Nige hela hiyo simu kama mkubwa.
Uwezo wa kununua simu ya thamani kama hiyo? Mimi sina kwa kweli.
Yaani hela nyingi hapo.
Ukashika kwanza.
Yaani sijaelewa.
Kwanza shika. Yaani bwana, mimi uwezo wangu na kumiliki hiyo simu ni vitu viwili tofauti. Simu ya gharama hiyo, mimi sina hiyo pesa kuweza kununulia simu kama hiyo.
Sasa blaza unashindwa kunipa 150,000 simu bado mpya hii.
Bwana, hii simu unauza 150,000.
Shika kwanza wewe mwenyewe ikague. Shika.
Simu hii 150,000.
Tatizo lako kama mkubwa naye kama unaiogopa simu.
Hii simu 150,000.
150 nigee.
Bwana, au simu ina tatizo hii.
Tatizo gani sasa? Simu unaiona bado mpya kabisa hiyo. Mimi hapa nina shida.
Hebu kwanza toa loki kwanza.
Loki humu unagusa tu. Sio mambo yenu ya maloki unachola emu sijui yeni, humu hamna.
Kwa hiyo wewe bwana unataka kuniambia hii simu unauza 150,000.
Hiyo simu mpya haina crack nyuma kushtukiza. Haina lolote. Kwanza haina hata protector hiyo simu. Simu bado mpya kabisa hiyo. Mkubwa hapa nina shida kibao tena tunavyoongea unanichelewesha. 150,000 nataka.
Sasa mimi bwana, nisikilize ndugu yangu nikwambie. Bwana, hii simu hii hiyo 150,000 uliyoizungumza ni sawa kabisa.
Vipengele sasa tunaanza.
Lakini mimi ninavyokuambia humu ndani hiyo pesa sina. Si umenielewa kaka?
Blaza unaanza vipengele rafiki yangu, blaza unaanza vipengele rafiki yangu, una shilingi ngapi?
Mimi hapa bwana, labda nikijipekua pekua humu ndani humu, labda nikupe 100,000.
100,000? Ah, blaza jiangalie, simu bado mpya kabisa hiyo, nipe laki rafiki yangu.
Sasa sina mwenzio. Sina, yani hiyo ninayokuambia mimi jana tu nimetoka kuchukua mzigo nimekuja kujaza hapa dukani.
Simu hiyo ukienda dukani hapo umepata sana hiyo simu 700 800. Mimi nina mashida kibao, yaani blaza nisingekuwa na shida zangu mimi hiyo simu singeuza. Mnaye blaza jishike bwana. 100,000 na
Ah, Bwana Mogela. Vipi ndugu yangu?
wewe mzee.
Inakuwaje?
Upo?
Wewe mpaka huku?
Bwana kitambo.
Bwana muda mrefu kweli ndugu yangu.
Bwana ndugu yangu huyu.
Bwana ndugu yangu sana huyu.
Ndugu yako eh? Kweli?
Eh, ndugu yangu.
Bwana unakaa mtaa huu?
Mimi niko mtaa huu mbona nimehamia kitambo tu.
Mimi nimehamia hapo nyuma na kama siku ya tatu leo.
Na uko mtaa huu?
Tuko wote mtaa mmoja kaka.
Ah, ndugu yangu. Bwana milima ikutani ila binadamu tunakutana kaka.
Kaka.
Bwana ndugu yangu, kwanza nikupe pongezi na sifa. Ile simu ulioniuzia kipindi kile mpaka leo.
Bado ninayo. Tambo linadumu mpaka leo bado ninayo.
Bwana. Blaza leo unatunza simu?
Yaani simu ngumu kama jiwe la Goliathi mpaka leo.
Simu sinatimiza mwaka wa 6 sasa hivi.
Kaka, tena naidondosha. Nafanya nini? Simu ngumu.
Sema simu na yeye nikuzia bado mpya.
Simu, wewe mimi kwenye biashara hizi nakuaminia.
Sasa ndio kazi zangu.
Umenyooka kwenye biashara hizi. Mimi napenda biashara zako. Wewe hata ile ulimuuzia wife ile. Unajua mpaka leo anayo.
Kumbe huyu bwana kuuza simu ndo shughuli zake.
Huyu ndo shughuli zake hapo, akuuzi simu sijui panganga panganga mbovu sijui. Simu zake ziko hivi.
Muda wote najiongelesha hapa, naambia simu anige 200 ananizungusha. Simu bado mpya kabisa.
200 simu gani hii? Wewe hii unauza 200?
Mgee kwanza hiyo simu blaza.
Wewe hii mimi nakugea 200, hebu lete.
Blaza leta hiyo simu.
Lete. Wewe sikiliza.
Nani kwanza?
Twende 200 nikugee mimi sasa hivi.
We baba we baba ngoja kwanza.
Umesikia?
Hebu usema kwanza kilichokuleta hapa dukani nikuhudumie uondoke.
Nigee sabuni ya kuogea. Umesikia? Afu nigeage simu ile itizame.
Sasa si umgee iangalie.
Hebu kwanza. Ngoja mimi nakuja.
Simu.
Ngoja kwanza. Sabuni ya kuogea.
Mimi naicheki 200 mbona nakupa hii?
Simu bado mpya kabisa, bado iko
Si ya
Mimi
na simu.
magadi.
nazielewa hizo.
Ya magadi.
Hiyo lete. Simu mimi nazielewa hizi.
Wewe simu bado mpya kabisa, eti nataka nipe laki eti rafiki yangu.
Bwana shika sabuni yako hii uende bwana.
Umesikia?
Blaza mimi kwa hiyo laki bwana mimi sichukui bwana.
Umesikia? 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 Huyu mimi nawapa muda tu kidogo. Mmeshindwana. Kaka mimi nakaa nyumba hapa ya tatu.
We baba
Wapi?
Ile pale.
simuongee
Nyumba ya tatu hapa.
Ile yenye vigari.
bwana mdomo huyu.
Yenye vigae pale.
Haina no.
Wewe ukifika niulizie pale wananijua.
Haina no.
Sawa.
We baba we.
Umesikia? Mimi naona lakini hela yangu iko mfuko wa shati.
Kweli?
200 imenyoka hivi nakupa kaka.
Sasa unanichanganya.
Kaka 200, yani 200. Huyu mmeshindwana, 200 mimi nakupa. 200 hivi plain.
Blaza hapa Tanzania nilipo nauza simu na mashida
Ipo.
We baba,
kibao.
Yaani hela ipo mfuko wa shati kaka.
unajua hapa dukani kwangu nitakushtaki ukiongea sana wewe.
Hela iko mfuko wa shati, haina panganga.
Kaka kama nivute huu mfuko.
Wewe kaka 200, wewe huyo mmeshindwana njoo 200.
We baba we.
Blaza. Tatizo lako wewe sio mnunuaji.
Baba anaongea uogopi, yupo katika duka la mtu. Yaani anajitamba yeye, utasema hapa kuna kitu kachangia kutengeneza hichi kibaraza.
Wewe na simu ile nimemuuzia simu bado mpya, simu ina miaka 6 ile pale.
Basi bwana, basi ya yule bwana tuyaache, tuongea kwetu.
Blaza unataka unishushe rafiki yangu, unaniona mimi sijui boya.
Bwana yule kama ibilisi kaja kuharibu mipango yetu. Yule bwana uachana naye. Tuzungumze mimi na wewe kiudugu. Mimi simu naitaka. 50.
Laki sichukui.
Lakini kwenye laki tushatoka.
Umepanda.
Ai, mimi nakupa nusu.
Lete laki na nusu.
Upaje laki simu hii bwana? Baba anaongea yule.
Wewe nigee hela bwana bro, mwenyewe unaongea sana sasa.
Nakupa.
Wewe simu bado mpya kabisa, wewe unataka unilalie hapa rafiki yangu. Laki na hamsini rafiki yangu maneno kibao.
Baba bwana, mzigo wapo 150,000 cash.
Sasa mambo si haya. Haina noma basi kama mkubwa.
Haya bwana, karibu bwana.
Ah, poa.
Kwa hiyo hapa asante sana bwana.
Haya.
Ubarikiwe. Haya mafuta. Yule bwana yule sio ana duniani hapa kuna shida jamani. Simu hii ndio kauze 150,000. Yaani hii sasa yule bwana Ibilisi atanikoma. Maana yule kanunua simu juzi hata kupiga story na wenzie hataki, muda wote yuko hapa. Hapa. Sasa mimi hii hapa hata wateja huduma watapata kwa shida.